Unaleta mimba ile nani?
Ishi wenyewe.
Aje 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 aje
Upangaji huo, upangaji huo, Akarudishie hivi. Karibu bwana, hapa ndo kwangu mimi unajua.
aje aje.
Eh, alafu nilikuwa nimekishia tu sijafunga. Karibu sana.
Huko mna wezi.
Namna?
Mwenye nyumba ana njaa, mwezi haujaisha na ndai kodi, aona ntaka eti ngivushe maneno kila aina na ndai kodi, aona ntaka aje aje, tunalipa maji hayatoki maji, kila siku tu vikao, eti mbona fulani yeye hafanyi usafi, aje aje, tunalipa umeme hatupati umeme, tuna bang bang bang, unaleta mimba ile nani?
Nyumba za kupanga, nyumba za kupanga, nyumba za kupanga, nyumba za kupanga.
Aje aje.
Ah, ndo hapo. Sasa sikiliza. Sabuni ni hii hapa. Hizi itatosha? Inatosha?
Inatosha.
Yeah. Kwa hiyo angalia wewe kaa wewe utakalia pale afu mimi ngoja nikufuatie maji sawa? Sio mbali sana, si hapo tu nyuma bomba sawa?
Aya, sawa. Aya, usichelewe.
Na wewe ufue sasa haraka. Sichelewi, si niko tu hapa nyuma na wewe.
We naye usichelewe.
Ndio kudeka tu.
Hamna bwana.
Utakoma na masuala leo utajuta. Kwa hiyo kalia tu hapo sawa?
Kawaida. Aya, sawa.
Aje aje, tunalipa maji hayatoki maji, kila siku tu vikao, eti mbona fulani hafanyi usafi, aje
Ndugu yangu, maji si yamefungwa hivi, hauna habari hiyo?
Kwa hiyo maji yamefungwa kwa sababu gani?
aje, tunalipa umeme hatupati umeme, tuna bang bang bang, unaleta mimba ile nani?
Na wakati jana tu tumechangishwa 5,000 kila mpangaji. Na hiyo ilikuwa bili ya maji ambayo mimi sijaona hata message ya kwamba tunadaiwa maji kila mtu mmoja 5,000.
Aje aje,
Sasa kama tumetoa shilingi 5,000 alafu maji yamefungwa, na yamefungwa saa ngapi? Na wakati mnakumbuka juzi nimechota maji. Unaona? Sasa hivi nimekuja mtu kunisaidia kwa ajili ya kufua, alafu unashangaa Daharo unaniambia eti maji yamefungwa.
mwenye nyumba ana njaa, mwezi haujaisha na ndai kodi, aona ntaka eti ngivushe maneno kila aina na ndai kodi, aona
Kwa hiyo tumechanga hela zimeenda wapi sasa? Au mama anataka kuleta matatizo au ndio upangaji ndivyo ulivyo siku hizi?
Ni hivyo tu, hiyo itakuwa ni bili ya maji, maana mimi mwenyewe nimeamka tu asubuhi ndugu yangu, maji yamefungwa.
ntaka aje aje, tunalipa maji hayatoki maji, kila siku tu vikao, eti mbona fulani hafanyi usafi, aje aje, tunalipa umeme hatupati umeme,
Kwa hapa nimehangaika, nimefulia hadi maji ya ndani. Huyu mama atatutoa roho.
Upangaji changamoto sana.
tuna bang bang bang, unaleta mimba ile nani?
Upangaji kama ndio hivi, tufanye maarifa hata ya kujenga.
Aje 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 aje
Alafu jioni ya leo tuitishe kikao. Hatuwezi kuwa tunachanga hela alafu hela zenyewe hazionekani.
aje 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 aje.
Alafu mwisho siku hatuna maji. Sasa mimi nafulia nini nguo zenyewe za kuchafuka? Ah, na mtu alafu
Upangaji huo.
sasa unajua nini? Maji si hamna, unasikia Diana anasema maji yamefungwa, kwa hiyo
Kwa hiyo itakuwaje?
ingiza nguo ndani basi. Mimi rudi tu kazini, hamna namna, kwa sababu pia mimi nimekuomba uje unisaidie, afu maji yenyewe changamoto.
Elimi mwenyewe hapa ndo yenyewe akuja hapa nyumbani kwako ndo huko. Ikizidi hapa ndo basi tena kama unavyojua siku zote. Maana sio mgeni.
Tutafanya utaratibu hata kama ni kesho, sawa?
Okay, sawa.
Maana nahisi kama kuna jioni hivi nimeshamwambia Diana tutakaa kikao, tumuite mama mwenye nyumba hapo tuzungumze kuhusu maji. Sawa?
Wewe nyumba yenu nayo.
Usijali. Na usijali, changamoto tu, si ndio upangaji. Wewe kusema tu hizo nguo ingiza nazo ndani huko.
Haya.
Au ndio umeponea chupu chupu. Maana hizo jinsi.
Ah. Kawaida bana.
Ah, si sawa.
Sister,
Be, nani?
Ben Love hapa.
Wewe kwa majambo eti Ben Love. Mbona nasikia leo hilo jina?
Ah, vipi?
Shwari mambo.
Machai chai nini?
Ah, ushaanza hapo unaangalia ndani kwangu tukimkuta shemeji yako.
Kwani una mume?
Sina, sasa ningekuwa naye ungekuwa unamuona humu ndani anakuja anaondoka. Lakini sasa hivi niko mwenyewe.
Wewe? Na uzuri wote huu?
Ah, bwana unanifurahisha kweli. Niambie vipi jana sijakuona, si ulienda wapi?
Ni kuwepo tu.
Wewe na wewe kwa kutembea.
Mizunguko mingi.
Haya, niambie.
Da, leo nataka nikufahamu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Janeti.
Hongera. Hongera, jina zuri sana.
Sasa hongera nini naye?
Jina zuri.
Asante.
Alafu naye pia kazuri.
Umeona ushaanza mambo yako. Na nyewe Wasukuma. Mkishaona tu mtu kashafika mnaanza, oh, si nini wewe mzuri nini na nini. Tunawajua watu wa bara tena. Sio poa.
Achana na hao Wasukuma. Usipoteze muda, mimi nakupenda.
Mimi unanipenda mimi? Kuwa serious basi.
Kweli nakupenda.
Yaani wewe unipende mimi. Kwa nini?
Yeah. Da Janeti, tokea ile siku nilikuelewa sana we mtoto. Unafaa kabisa kuishi na mimi. Nakupenda sana.
Wewe naye nimeona vidada vingi vinapita pita hapa. Kinaenda kinakuja kingine. Sio poa.
Wapi, achana nao.
Niuko nilikuona.
Nifikirie basi sawa.
Haya bwana, haya.
Au nataka eti nkivusha maneno kila ina na ndai kodi. Au nataka aje aje.
Kitu cha kuwaitieni hapa ni kwamba tu tunataka tufahamu kuhusu usafi. Unajua sisi wote ni watu wazima, sio kwamba kila siku tupelekeshane. Hicho kitu hakipendezi. Mimi nitaka kujua kuhusu huyu dada, tuna muda mrefu sawa, tupo na wewe hapa lakini sijai kukuona hata umebeba tu kindoo umeenda kusafisha chooni. Beni ndo kabisa usiseme kila siku vijidada. Sofia kabisa na Neema ndo kabisa usiseme ni kuogaga tu asubuhi hao hivi nyie hamuogopi hata UTI. Kiukweli mimi nitaka leo tujue. Kweli mimi kinaniumiza maana muda mwingi unakuta nashinda hapa nipo na mwanangu. Kwa hiyo nitaka tu hivyo yani kwa sababu kiukweli naumia. Mimi unakuta muda wote nafanya usafi lakini mama mwenye nyumba ananiandama mimi. Mimi nashinda hapa nafanya lakini naomba tu ndugu yangu. Tunafanyaje sasa kuhusu usafi?
Kwanza dadangu, kitu kimoja kwenye swala la kusema kwamba sifanye usafi, sio kwamba nafanya makusudi. Nimekuja hapa sijapewa taratibu za kuhusu usafi, sijui. Hivi tu niamke nichukue sijui ndo cha kufanyia usafi chooni, nianze kufanya usafi chooni. Je, kama ni zamu ya mtu mwingine mimi nitajua? Hapa ningefika ungeniambia kwamba dada, hapa tuna zamu ya usafi, ningefanya. Sio kama nasifanye makusudi, ila sasa tuweke tu zamu, kila mtu ajue zamu yake. Ni hivyo tu, sio kwamba eti sipendi kufanya usafi, hapana.
Kweli dada uko sawa. Upo sawa dada yangu. Ni zamu zamu hapa, zamu ya huyu, zamu ya huyu, zamu ya huyu, zamu ya huyu, zamu ya kwangu mimi. Alafu huyu mshangazi huyu mama mwenye nyumba. Ah, maneno mengi sana. Sijui ananitaka. Simuelewi.
Yaani hapo hivi sawa, dadangu uko sawa kuhusiana na hilo swala la usafi. Mimi kama mimi binafsi sawa huwa sifanyi usafi, ila kulingana na hilo swala kama tumeshaliongea hapa, tuwekeane zamu tu hata siku mbili mbili, kila mtu anafanya usafi afu anapita hivi, inaingia zamu ya mwingine.
Sawa, mi kwa kweli ndugu zangu naona bora tu iwe hivyo hivyo, kwa sababu mtu anapokuja kupanga hapa hapewagi utaratibu wa nani hii, anakuja tu mradi tu amekabidhiwa chumba, amelipa kodi, maisha yanaendelea, lakini tu utaratibu wa kufanya usafi chooni wala nje hatupewagi. Kwa hiyo naona kama ni hivyo tuendelee kufanyaje, kupeana utaratibu wa nani hii wa kufanya usafi, au mnaonaje jamani?
Sawa.
Haya, hilo limeisha, lakini niko kwa huyu mama. Simuelewi huyu mshangazi. Yaani kama ananitaka vile maneno mengi. Au kisa na ingiza ingiza nani? Demdem hivi. Simuelewi. Kila mara kodi nini nini, wakati jana tu nimempa kodi.
Uwi. Sasa kama anakutaka si umpe tu.
Wewe mbibi hivyo, shangazi hivyo.
Jui kama hii nitakupunguzia kulipa kodi, sinajua au mnaonaje?
Wewe kodi kitu gani?
Ni bora tuachane na hayo bwana, tukafanya mambo mengine kwa hapa tuelewane. Za mtu basi. Tuachane na mambo ya mama mwenye nyumba. Kuja kusikia itaumana hapa.
Ni kweli upo sahihi. Kwa hiyo mimi naomba tu tupeane hiyo zamu. Kwa hiyo kuanzia kesho utaanza wewe. Yaani nipo na wewe maana sijui akasema huyu dada kaniandama, hapana. Ila kesho, kuanzia kesho naanza wewe kwa siku mbili mbili kama alivyosema Sofia.
Sawa, lakini kile chumba yule kaka nani yule nani sijui kaka Nei sijui.
Ene.
Mbona hayupo hapa? Au yeye ana taarifa au ulimwambia?
Nimemwambia. Ndio huyo anafika na yeye.
Ah, kumbe tena kashafika. Aya.
Eh? Kikao. Kwema lakini?
Kwema kabisa bro.
Nipepo na mimi nikae hapo. Mambo yanaendaje lakini mapema?
Sawa
Za majukumu.
nzuri.
Ndio umetukuta hapa, tulikuwa tunajadili kuhusu usafi.
Ndio.
Sasa nikaona sijui ulikuwa umetoka, nimeona ulikuwa umeenda mishemishe. Kwa hiyo tumeongelea tu kuhusu usafi. Kwamba tupeane zamu. Kama tulikuwa tumeshapeana tayari. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya siku mbili mbili kila mtu.
Sahihi. Mimi kwa sababu nipo busy kidogo, mimi nitatoa tu hela ya fagio na hela ya sabuni.
Vitu kama hivi hapo, kwa sababu sidhani kama, kwa sababu naondoka saa 4 naenda saa 11 nakuwa sipo ndani. Nilikuwa naomba kwa hilo, lakini mimi nitatoa sabuni na hivyo vifagio na kadhalika, au sio? Unasemaje sasa?
Sawa, haina shida.
Mimi ya kwangu ilikuwa ni haya hapo tu, kwa sababu kama nimekubaliana siku mbili mbili, hamna shida, mimi nitachukua tu vifaa mimi nitawaletea, na mengine atafanya ataendelea. Sawa Pendo?
Sawa.
Uko sawa, uko
Sawa.
Lakini pia na jambo moja.
sawa bro.
Wiki iliyoisha kama siku mbili tatu nyuma huko, nahisi tumechanga umeme lakini haukufika mwezi. Na kama jinsi mnavyojua tunachanga 3,000. Sasa 3,000 kwa watu sita shilingi ngapi? Ni kama shilingi 18,000.
18.
Sasa 18 alafu umeme unatumia siku 20, inakuwaje hapo? Mimi nashinda kuelewa kwa sababu nakuja kuna wakati nataka nipasi nguo zangu alafu umeme changamoto. Nashinda kuelewa au ndio upangaji unakuwa hivi siku hizi.
Kwa nini tusielewane kitu kimoja? Kwamba tu umeme ukiisha tunatoa sisi wenyewe, tunanunua sisi wenyewe, sio kumpa hela mama mwenye nyumba.
Sahihi kabisa kwa sababu hata risiti hatuzioni za umeme.
Hatuoni.
Kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo tunao changamoto tu. Unajua upangaji. Kwa hiyo kwenye upangaji kuna vitu vingi sana. Lakini pia tutasubiri, kuna siku tutaitisha kikao, tutamuita mama mwenye nyumba, tutajaribu kufanyaje kuongea naye ili tuwekane sawa kuhusu maji, kuhusu umeme na vitu vingine. Sio anakuwa anataka tu hela. Mwezi hujaisha anataka hela yake, si ya mwezi si na nini, alafu vitu hatuvielewi. Hela umeme, hela ya maji, alafu mwisho siku maji hamna, umeme hamna. Hizo changamoto inakuwa sio.
Hajui tunahangaika vipi. Da.
Mimi nashangaa sana. Basi mimi hamna shida, ngoja mimi niingie ndani sasa. Si kikao kimeshaisha ama?
Sawa.
Sawa sasa.
Tupambaneni tujenge.
Ah, tutajenga. Upangaji ni shida.
Na wewe mama mwenye nyumba.
Je aje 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 aje.